Sielelelebosatalalalaba. Akosakabalabalaba. We give you praise. We give you praise. We give you praise, our God. We give you glory, our Savior. Tarabarabosata. Shakaparabaraba. Tela bele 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 shekelelebe. Shatarabarabara. Kila mtu focus yako iwe kwa Bwana. Tikabarabaraboshata. Setaramanamanamanama. Rekaposakaparaba. Roho wa matendo mema, Roho wa kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Zakapandalabaratesa rekapambayato ya bara ikalalalalalalalala satalele riebelebele barabaraba pekapamamamamamamozai ibralebasota leleboza ebraliamanto la minemenebozia rikapasekapa rekaposakabara rebayato ya minemenebozai riblosa telelebele rebakapayato ya baraba remakosiaraba rimakoseteria randolobosatarabaraba katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia neema, tawala katika maisha haya, saidie mpendwa huyu Bwana, in the mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Zekapaseka rekaparia bosete remamamamamamosaya rimakanto la milebe zetateria pamine kemayato ya minemenemeza. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninaachilia neema hiyo ifanye kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza ya kwamba neema ya kutenda matendo mema ambayo yamesimama katikati ya wapendwa hawa na mahali ambapo unawapeleka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia neema hii ifanye kazi ndani ya wapendwa hawa kuanzia leo. Bwana, ninaomba ya kwamba unyoshe mkono wako zekaposakaba kila liyesatarabalaba in the mighty name of Jesus Christ. Baba, kila mtu inua mikono sasa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Neema ambayo inazalisha matendo mema imeshuka juu ya wapendwa hawa, na Baba, ninaomba ya kwamba unyoshe mkono wako ya kwamba kwenye nyumba hii wanadamu waliokwama wakwamke. Ninaondoa kila jiwe ambayo imesimama, ambayo imezuia. Wengine wamekwama mwaka mzima, wengine wamekwama miaka, wengine hata hawakujua walikwamia wapi, ndio wamegutuka ya kwamba kuna matendo ambayo waliacha wakaacha kutembea. Baba, ninaomba dakika hii, shuka kwenye mioyo ya watu wako tena, ongea kwenye mioyo ya watu wako tena, zungumza kwenye mioyo ya watu wako tena. Baba, ninaachilia neema hii kwamba kwenye mioyo ya watu wako kuzalike upya, kuzalike upya zeal isiyonyamazishwa, zeal isiyozimika kwa jina la Yesu, hamu ya kutenda wema isiyozimika. Ninaomba sasa hivi neema yako ipite kwetu. Kila mtu tulia mbele zake Bwana. Kuna neema inapita, kuna neema inapita. Kila mtu tulia mbele zake Bwana. Kuna neema inafikia wanadamu. Ndio wengine unasikia kama kuna mtu amepita mbele zako, wengine unasikia kama ni upepo umepita karibu na wewe. Ni neema ya Bwana imefika kwako. Wengine unasikia kama kuna kitu baridi kimesimama juu ya kichwa chako. Roho Mtakatifu wa Bwana anakukumbusha, anaweka ndani yako tena ile zeal ya kutenda wema. Kuna matendo ya ajabu ambayo yanafanyika katika maisha yako, ili Bwana aignite tena moto ambao ni wa kutenda kazi. Nifinyange.
Upendavyo.
Ongea kabisa kutoka kwenye moyo wako.
Unifinya,
Asoka bara.
unifinya,
Kuna utofauti unakuja kwako.
unifanye jinsi wewe upendavyo, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Sikia, nasikia Roho wa Bwana akiniambia kuna watu hapa ambao unajua kabisa kwamba Bwana, umesikia wakati nilikuwa napeana ushuhuda wa kupeana magari, unasikia ndani yako ya kwamba na wewe Bwana hicho ndicho kiwango alichokuwekea. Wengine ulikwamia mbali kidogo, wengine ulikwamia kupeana viti vya nyumba, wengine ulikwamia kupeana television, kupeana gas cooker, kupeana fridge, lakini ukakwamia pale na umesikia ungeendelea hivyo, Mungu alikuwa anakupeleka kupeana magari. Mungu ameniambia kwamba it is not too late for you. Haujachelewa. Haujachelewa. Inawezekana hujafikia kiwango cha kutoa gari leo, lakini umesikia ndani yako ya kwamba hapo ndipo mahali Mungu anakupeleka. Nataka uinue mkono wako juu. Kuna watu kadhaa wamesikia hivyo nikiwa naongea. Nimesikia Mungu ameniambia niachilie neema hiyo, utembee nayo. Utembee nayo, inua tu mkono vizuri. Wengine hata mko chini, ndio huko kwenye 1000, 2000, lakini nilipokuwa nazungumza ukasikia kwamba kiwango ambacho Bwana anakupeleka. Inua mikono yako vizuri. Naomba wainue hao tu ambao wamesikia hivyo, maana Mungu ameongea katika mioyo. Baba, katika jina la Yesu, wale wengine ambao hawako hapo wanaweza wakaweka mikono yao chini, wabakie wale ambao wamesikia hiyo jambo wakati nilikuwa nazungumza. Umesikia kama kutamani vile, umesikia kama unachochewa ndani vile, umesikia kabisa ya kwamba hapo ndipo Mungu anakupeleka. Umesikia kwamba usifrustrate neema kwa sababu Mungu anakupeleka pale. Inua tu mikono vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wapendwa hao umewaamsha katika nafsi zao, kwa sababu unawapeleka kwenye kiwango cha juu sana. Na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nawaombea kwako neema, inaombea kwako neema, inaombea kwako nguvu, inaombea kwako msaada utokao kwako. Anza na wao mahali walipo. Ulianza na mimi kwenye 1000, ukaenda kwa 500 kwenye wiki moja, na kutoka pale ukanibadilishia giving yangu kabisa. Baba, ninaomba na wapendwa hawa na wao, anza na wao, wasaidie, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, mtu aseme amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.